Tusije tukadanganywa kwa njia yoyote, iwe ya kupewa pesa, iwe ya kupewa viroba, iwe vya namna gani, ahadi za uongo. Kamwe tusikubali kudanganywa. Nchi yoyote ikikosa amani, maana yake hakuna maisha. Na niwaombe vijana, hakuna vya bure duniani.
Zikiwa ni dakika za lala salama ama ikiwa ni ngwe ya mwisho kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba 28, yani siku ya Jumatano, tukiwa tumebakiwa na siku 5 tu mkononi. Viongozi ama wagombea mbalimbali wamekuwa wakionekana ama wakipishana kwenye majukwaa tofauti tofauti ya siasa, huku wakitambiana ama wakionyeshana ubabe dhidi ya mwenzie, kila mtu akimuonyesha mwenzie kwamba jinsi gani amekuwa mbabe, huku wakishindana kwa rekodi za kujaza watu katika viwanja na kuwa na wafuasi ama washabiki wengi. Hilo tunaliweka kando. Sasa leo tunakuja na story ya Rais John Joseph Pombe Magufuli akiendelea na ziara yake ama na kampeni zake mkoani Kilimanjaro. Leo ameingia katika jimbo kuu la upinzani, yani hapa naongelea jimbo analotoka kiongozi mkuu wa upinzani na sio mwingine ni James Freeman Mbowe, yani jimbo la Hai. Rais Magufuli akiwa kwenye mwendelezo wa kampeni zake mkoani Kilimanjaro, leo alikuwa wilaya ya Hai ama jimbo la Hai ambalo linaongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani James Freeman Mbowe. Rais Magufuli kaeleza ni kwa kiasi gani maendeleo yamecheleweshwa katika jimbo hilo la Hai, na hii ni kutokana na utata ama ubishi wa kiongozi wao ama mbunge ambaye wamekuwa wakimchagua kwa vipindi tofauti tofauti, yani hapa namuongelea James Freeman Mbowe. Magufuli amesisitiza ama ameelezea ni kwa kiasi gani James Freeman Mbowe pamoja na kuwa na urafiki naye, lakini amekuwa akikwamisha maendeleo ya jimbo hilo la Hai, huku akitolea mfano mwaka 2015 alipokuwa akienda bungeni ama alipoingia bungeni kuhutubia kwa mara ya kwanza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 11, kambi ya upinzani ama wapinzani wote kwa kushinikizwa ama kusimamiwa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, yani hapa namuongelea mbunge wa jimbo la Hai Freeman Mbowe, waligomea kwa kuondoka bungeni huku wakimpisha Rais Magufuli kwa madai kwamba hawamtambui Rais Magufuli. Wao wakiendeleza kampeni yao ile kwamba mshindi kwa kipindi hicho alikuwa mgombea kupitia Ukawa, yani hapa namuongelea waziri mstaafu Bwana Edward Lowassa. Pia Rais Magufuli kaongelea kitendo cha wabunge wa upinzani kukataa bajeti ambazo zimekuwa zikipitishwa na bunge la Tanzania. Tuseme sasa zimekuwa zikipitishwa na wabunge wa CCM, kwa sababu wabunge wa upinzani wameonekana wakisusia ama wakigoma bajeti hizo. Akienda mbali na kuelezea kwamba wabunge wa upinzani wamekuwa tofauti na vile mbunge anavyotakiwa, akitolea mfano yeye mwenyewe, akijitolea mfano yeye mwenyewe kwamba amekuwa mbunge wa bunge la Tanzania kwa miaka 20, na huku akielezea kwamba sifa ya mbunge ama mbunge kile anachotakiwa kukifanya ni kutengeneza ukaribu na mawaziri ambao wanakuwa wakishika nyadhifa kwa kipindi hicho, ili aweze kuwaelezea shida ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye jimbo lao na kufanya urahisi wa wao ama wa changamoto ambazo zinakabili jimbo lao kutatuliwa ama kukabiliwa kwa kiurahisi pindi bajeti inapokuwa ikipendekezwa. Pia Rais ama citizen number 1 John Joseph Pombe Magufuli kaongelea swala la corona ama COVID-19 ambalo limekuwa likisumbua dunia tangu kuanza kwa mwaka huu. Hapa naongelea sana miezi ya March ambapo tumeshuhudia nchi tofauti tofauti zikienda ama zikifanya lockdown. Mfano ni majirani zetu Kenya na Uganda na nchi nyingi za East Africa, South Africa na Africa na dunia kwa ujumla. Lakini Tanzania sisi tulikuwa tofauti kidogo, ambapo rais alisisitiza kwamba hakutokuwa na lockdown, watu waendelee kupiga kazi, watu waendelee kujumuika, watu waendelee kujichanganya, waendelee na kazi zao.
Hiki kitendo cha Citizen namba 1 kusema tuendelee na kazi kilikuwa tofauti kwa wapinzani. Wapinzani wao wakisisitiza kwamba kunatakiwa kuwa na lockdown sababu corona imekuwa ikiua watu, imekuwa ikiua mataifa makubwa ambao huduma zao za kijamii ziko vizuri, lakini bado wamekufa. Hivyo sisi kama Tanzania, nchi maskini, tunatakiwa kufanya lockdown ili tuokoe Tanzania ama tuokoe Watanzania na taifa letu. Pia Rais Magufuli ameongelea kwamba wapinzani walikuwa wakizunguka mataifa tofauti tofauti, mataifa makubwa huko, hapa anaongelea nchi za magharibi, kusisitiza kwamba Tanzania inatakiwa inyimwe mikopo ama inyimwe haki za kukopesheka kulingana na kwamba imekuwa ikikiuka utu ama ile tunasema haki za binadamu kwa kuruhusu COVID-19 iendelee kutafuna Watanzania, huku wakisema serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa ikitoa takwimu za uongo kuhusiana na COVID-19, huku wakisisitiza kwamba watu wengi ama Watanzania wengi wamekuwa wakifariki kwa COVID-19. Ameenda mbali kwa kusema kuwa viongozi hao hao ambao walikuwa wakipinga jitihada za serikali ama serikali ile kuruhusu kutokuwepo kwa lockdown wamekuwa kwanza kurudi nchini. Hiyo ni baada ya kutangazwa kuanza kwa kampeni na kuwepo kwa uchaguzi mwaka huu. Akitolea mfano Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa akiongea sana mataifa ya nje huko kwamba Tanzania kuna corona, hivyo akisisitiza tu kuvaa barakoa na kunini na social distance kama hizo, lakini aliposikia habari za uchaguzi alishuka nchini Tanzania akiendelea na mikutano, akifanya mikutano na kutosisitiza tena social distance, na pia yeye mwenyewe amekuwa hatumii tena barakoa kama alivyokuwa akisisitiza hapo awali. Ameenda mbali kwa kuelezea kwamba wabunge ama wapinzani wamekuwa watu wa kupinga kila kitu, akitolea mfano pia kwamba walikuwa wakipinga bajeti ya ama hawakuhudhuria bajeti ya kampeni kwa madai ya corona. Hapa tunaona akimwongelea James Freeman Mbowe kwamba alisisitiza wapinzani kuto kuhudhuria bungeni, hivyo vikao vyao walikuwa wakiendesha kwa kutumia mitandao ya kijamii, yani Zoom, walikuwa wakifanya Zoom conference. Hapa anaelezea kwamba viongozi hao wamekuwa sio watu wa kupigania haki za wananchi wao ambao wanakuwa wakiwachagua kwamba wakawakilishe, hivyo wakijali maslahi yao zaidi, kwamba wanajali afya zao zaidi kuliko za Watanzania wale ambao wamewaamini na kuwachagua kwenda kuwawakilisha huko bungeni. Hayo ni machache ambayo yamezungumzwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli akiwa kwenye kampeni zake huko Kilimanjaro, jimbo la Hai. Till next time, tukutane hapa Bill Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Till next time, ciao.